Tulionayo katika Amka na BBC hii leo: Rais wa Marekani Donald Trump asema kutakuwa na mchakato wa kistaarabu wa kukabidhi madaraka kwa Joe Biden siku moja baada ya wafuasi wake kuvamia bunge na kusababisha vurugu. Waziri wa usalama wa Uganda ameonya vijana wanaopanga kufanya fujo wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo.
We've been preparing to deal with lawbreakers all along. That's what we are telling the young people, and all of you young people, including the media.
Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ahidi nchi yake itasaidia Tanzania kuboresha vyuo vya kiufundi. Tanzania imepokeaje?
Tunasema asante sana Wang Yi kwa donation ya RMB milioni 1.
Na katika gumzo tunauliza, je, ni wakati kwa ulimwengu kuangazia dola jipya lenye nguvu zaidi na ni sifa zipi kiongozi wa nchi anastahili kuwa nazo? Ripoti na uchambuzi utakujia baada ya muktasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee.
Shukran Caro. Habari kuu asubuhi ya leo msikilizaji, Rais Donald Trump ametoa video mpya kuelezea kile alichosema ni hasira yake kwa ghasia na vurugu wakati wa shambulio la jengo la Capitol huko Washington. Ikionekana kama mabadiliko makubwa na maoni ya siku ya Jumatano, Trump amesema kuwa hisia bado zipo juu baada ya uchaguzi na sasa ni wakati wa utulivu kurejeshwa. Akitoa wito wa upatanisho na uponyaji, Bwana Trump amesema ni wakati wa Wamarekani wote kufanya kazi pamoja kushinda janga la korona na kufufua uchumi.
Like all Americans, I am outraged by the violence.
Kama Wamarekani wote, nimekasirishwa na vurugu, uvunjaji wa sheria na ghasia. Nilipeleka walinzi wa kitaifa na watekelezaji wa sheria za shirikisho ili kulinda hilo jengo mara moja na kuwafukuza wavamizi. Wamarekani ni lazima iwe taifa lililo na sheria na utulivu kila wakati. Waandamanaji hao kwa kweli wamechafua demokrasia ya Marekani. Kwa wale ambao walishiriki katika vitendo vya vurugu na uharibifu, hamwashirikishi nchi yetu, na kwa wale waliovunja sheria mtawajibika.
You will pay.
Rais mteule Joe Biden mapema alilaumu uchochezi wa Rais Trump kwa ghasia huko Capitol Hill. Wanachama wakuu wa chama cha Republican akiwemo makamu wa Rais Mike Pence wamejitenga na Rais Trump. Serikali ya Mali imekanusha madai kwamba shambulio la anga lililofanywa na Ufaransa siku ya Jumapili limewaua wageni waliohudhuria harusi. Wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imesema operesheni ya pamoja na vikosi vya Ufaransa iliwaua wapiganaji wa Kiislamu tu. Jeshi la Ufaransa pia limekanusha kusababisha majeruhi ya raia, ingawa mashuhuda wanasema wageni 20 waliokuwa wakihudhuria harusi waliuawa. Na ujumbe wa Korea Kusini umewasili Tehran huku mvutano ukiendelea juu ya kukamatwa kwa meli ya mafuta ya Kikorea na vikosi vya Iran mapema wiki hii. Iran imesema chombo hicho kilikiuka kanuni za mazingira. Ujumbe wa Korea umeweka wazi matumaini yake kuwa mazungumzo hayo yatasaidia kuhakikisha kuachiliwa kwa meli hiyo. Lakini Iran imesema ajenda kuu itakuwa majadiliano ya hatma ya pesa za Iran zenye thamani ya dola bilioni 7 ambazo zinashikiliwa Korea Kusini. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Haya ni matangazo ya Amka na BBC, nami ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Unaweza kuyafuatilia msikilizaji matangazo haya mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako. Yategea sikio kupitia FM na redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tunaanzia nchini Marekani ambako Rais Donald Trump amesema kutakuwa na mchakato wa kistaarabu wa kukabidhi madaraka kwa Joe Biden siku moja baada ya wafuasi wa Bwana Trump kuvamia bunge na kusababisha vurugu ili kupinga kuidhinishwa rasmi kwa Biden kuwa rais ajaye wa Marekani. Wito unazidi kutolewa kwa bunge kupiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Trump na kumwondoa madarakani siku 12 tu kabla ya muhula wake kukamilika rasmi kufuatia vitendo vya ghasia vilivyofanywa na wafuasi wake. Bwana Biden amemshutumu vikali Trump kwa kuchochea ghasia na kuvamiwa kwa bunge. Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Biden amesema kilichotokea hapo jana ni mkusanyiko wa mashambulizi ya miaka 4 mfululizo dhidi ya demokrasia, haki na uhuru wa waandishi wa habari, akiongeza mashambulizi hayo yamelenga kile alichokitaja chembe cha moyo wa demokrasia Marekani.
Yesterday, in my view, one of the darkest days in the history of
Jana, kwa maoni yangu, ilikuwa moja ya siku zenye kiza katika historia ya taifa letu. Shambulio ambalo halijawahi kutokea kwa demokrasia yetu. Shambulio kwa kweli kwenye ngome ya uhuru kwa Amerika, Capitol yenyewe, shambulio la sheria Shambulio la ahadi takatifu zaidi ya Amerika, kuridhia mapenzi ya watu na kuchagua uongozi wa serikali yao.
on the rule of law, assault on the most sacred American undertaking, ratifying the will of the people in choosing the leadership of their government.
Bwana Biden amesema kuwa na hakika ingekuwa ni kundi la Wamarekani weusi waliovamia bunge, mambo yangekuwa tofauti jinsi wangelivyoshughulikiwa na maafisa wa usalama ikilinganishwa na wavamizi wa jana.
What we saw yesterday in plain view was another violation of a fundamental tenet of this nation.
Tulichokiona jana kwa wazi kabisa ni ukiukwaji wa kanuni za nchi hii.
Not only do we see the failure to protect one of the three branches of our government, we also saw a clear failure to carry out equal justice.
Sio tu kushindwa kulinda moja ya mihimili mitatu ya serikali, lakini pia tumeona kushindwa kutekeleza haki iliyo sawa. Muda mchache baada ya ghasia kutokea katika jengo la bunge, nikapata ujumbe kutoka kwa mjukuu wangu Finnegan Biden ambaye anasoma katika chuo kikuu cha Pennsylvania.
If you used to say the Senate excuse a point of personal privilege. A little over an hour and a half after the chaos started, I got a text from my granddaughter, Finnegan Biden, who's a senior in her last semester at the University of Pennsylvania.
Amenitumia picha ya askari wakiwa kamili na zana zao zote, wamejipanga kwa wingi katika ngazi za mnara wa Lincoln ambako watetezi wa haki za weusi waliandamana.
She sent me a photo of military people in full military gear, scores of them lining the steps of the Lincoln Memorial because of protests by Black Lives Matter.
Akasema, babu, hii sio haki. Hakuna atakayebisha kama kungekuwa na maandamano ya watu wanaotetea haki za watu weusi jana, wangeshughulikiwa tofauti sana ukilinganisha na wahuni ambao walivamia bunge.
This isn't popular. This isn't fair.
Sote tunajua kwamba hii ni kweli na haikubaliki, haikubaliki kabisa.
And the mob of thugs that stormed the Capitol. We all know that's true.
Wamarekani wameona wazi, natumai itahamasisha kile tunachopaswa kufanya.
And it is unacceptable, totally unacceptable. The American people saw it in plain view, and I hope it sensitized them to what we have to do.
Watu wanne waliuawa katika ghasia hizo bungeni na Bwana Biden anatarajiwa kuapishwa rasmi kuwa rais mnamo tarehe 20 mwezi huu wa Januari. Tamko la Rais Trump kuwa atakabidhi madaraka kwa njia tulivu kunaashiria kuwa huenda amekubali kuwa akashindwa katika uchaguzi wa Novemba mwaka jana. Tukisonga mbele, jeshi la Kongo likishirikiana na raia wake limethibitisha kugunduliwa kwa miili ya waasi wa ADF zaidi ya 50 ikiwa imezikwa katika makaburi ya watu wengi maeneo ya Loselose wilayani Beni. Chube Ngorombi kutoka mkoani Kivu Kaskazini ameandaa taarifa ifuatayo.
Msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya kwanza wilayani Beni, Luteni Antonio Mwalushai ametangaza kwamba miili ya waasi hao zaidi ya 50 iligunduliwa katika kaburi la watu wengi huko Loselose katika sekta ya Rwenzori. Luteni Antonio Mwalushai anadai pia ya kwamba jeshi la Kongo FARDC liliwaua wapiganaji zaidi ya 50 wakati wa operesheni za kivita kijijini Loselose, kijiji ambacho kilichukuliwa kwa siku 3 na waasi wa ADF.
La découverte est qu'on a retrouvé plus de 50 corps ADF que l'ennemi avait enterrés.
Tumegundua zaidi ya miili 50 ya waasi wa ADF ambao kwa haraka waasi hao walizika miili yao ili waonyeshe watu kwamba uwanja wa mapambano upande wao hawajashindwa.
C'est pour vous dire qu'à chaque fois que nous nous battons avec l'ennemi, l'ennemi se précipite d'enterrer les morts. C'est aussi ça la guerre. La guerre, c'est donner l'impression qu'ils sont invulnérables.
Na Saidi Balikwisha, mbunge mchaguliwa wa wilaya ya Beni, akiwa kwenye uwanja wa mapambano pamoja na jeshi la Kongo FARDC, amethibitisha kwamba jeshi la Kongo lilifanikiwa pia kuwateka nyara waasi wawili wa ADF wananchi wa Uganda, na huko ameyataka mataifa jirani wa Kongo kufanya ulinzi bora wa mipaka kwa lengo la kupambana na maadui wa usalama kati ya mataifa ya Afrika.
Hizi inji ambazo zinaonekana pembeni, hata kama zinatajiwa kila siku, nafikiria kuwa si kwa bure. Wakuu viongozi waone ili jambo na macho. Tumekonstatea kuwa jeshi ndiyo iko na inaonesha juhudi zake, lakini efektife ya jeshi ambayo tuko nayo ni kidogo sana, kwani wakati adui aliingia Loselose sepaske alikutana ya kuwa askari jeshi walikuwa wachache.
Upande wa watetezi wa haki za binadamu wamelitaka jeshi la Kongo liunganishwe na jumuiya ya Ulaya, kwani maadui hao wanaoyumbisha usalama wa raia wilayani Beni wameonekana pia kuondoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Eliva Umawa ni mtetezi wa haki za binadamu wilayani Beni.
Jeshi yetu imepiga au ADF ambao wameanguka. Tunafurahi sisi kama watetezi ya haki ya binadamu na kama raia, lakini tunaendelea kuambia jeshi yetu ijumlishe nguvu na jeshi, wakati napata habari tokea kwa raia, ikuwe tayari hapo hapo kwenda na kupiga hiyo ADF.
Raia waishio katika maeneo hayo ya Beni ambapo mashambulizi ya waasi wanaodhaniwa kuwa wa ADF yaendelea kushuhudiwa, walijulisha pia hisia zao.
Waendelea kutupigania wazazi wetu kwao wamekimbia na wengine waende tena shambani, or tulikuwa na tunatumainia shamba sana njo kwenye tunakuliaka.
Tunasema shukrani, lakini hawayaisa kule. Tunaomba amani waedefe waise kule kupori na tupate salama, hatufike tena kushamba. Tuko na ngaika huku Beni, hatuna nafasi.
Serikali waendelee na kazi ambayo wako nafaa ni kazi nzuri sana. Strategia ambazo walikamata waone kama wanazimultiplie tena namuna gani ili tupate salama.
Wakati hayo yakiripotiwa, serikali ya Kongo DRC ikishirikiana na Ufaransa.
Imeizindua shule ya vita nchini Kongo kwa lengo la kutafuta amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kwa shuhudiwa makundi ya waasi wananchi wa Kongo DRC na hao wa nje ya nchi hiyo.
Ni Chube Ngorombi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanakamati wa timu ya kampeni ya mgombea urais kupitia chama cha NUP nchini Uganda zaidi ya 20 wamekamatwa na walinda usalama wakati mgombea wao Robert Kyagulanyi akifanya kampeni wilayani Namisindwa mkoa wa Busoga. Na waziri wa usalama wa taifa Uganda akiwaonya vijana wanaopanga kufanya fujo wakati wa zoezi la uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Timu mpya ya Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ilikamatwa na walinda usalama wakitoka kwenye mkutano wa kampeni wilayani Namisindwa, mkoa wa Busoga, mashariki mwa Uganda, wakati gari lililokuwa na askari wa kikosi cha kupambana na ugaidi lilisimamisha gari la walinzi wa Bobi Wine kama alivyofahamisha vyombo vya habari.
Military have just arrested our new security team,
Vikosi vya ulinzi vimekamata timu yangu mpya ya walinzi wote, timu yangu mpya ya wauguzi na timu yangu ya kunisaidia katika kampeni.
our new support team. All of rounded us on our way from Mbale to Namayingo, and they have arrested everybody.
Zaidi ya watu 20 wametuzunguka muda huu tukiwa njiani tukitokea Mbale tukielekea Namayingo.
Support team
Wamewakamata wote.
on our way from Mbale to Namayingo, and they have arrested everybody.
Kukamatwa kwa walinzi wapya wa Bobi Wine kumemwacha bila walinzi baada ya majuma mawili kukamatwa kwa timu yake ya watu 100 na mkuu wa walinzi wake Eddie Mutwe, ambao walifunguliwa mashtaka ya kusambaza virusi vya korona na kuwashambulia polisi wakiwa kazini, mashtaka waliyokana na kupelekwa rumande hadi tarehe 19 mwezi huu. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa taifa nchini Jenerali Elly Tumwine amewaonya vijana wanaopanga kufanya fujo wakati wa zoezi la uchaguzi mkuu wiki ijayo.
We've been preparing to deal with lawbreakers all along.
Tumekuwa tukijitayarisha kuwakamata wavunja sheria wakati wote. Ndio sababu kila mwaka tunawaajiri jeshi la UPDF, tunawaajiri jeshi la polisi na walinda usalama wengine. Ndio sababu tumefanikiwa katika ulinzi nchini Uganda, na sasa tunawatafuta hao wahalifu, tutawashughulikia. Nyinyi vijana nawaonya kutoshiriki katika vitendo vya vurugu, hawatakusaidia wakati ukikamatwa au kama umeathirika. Tunawashauri vijana pamoja na waandishi wa habari.
That's what we are telling the young people, and all of you young people, including the media.
Ikiwa leo zimesalia siku 4 kukamilisha kampeni za uchaguzi wa rais, wagombea wanaendelea na kampeni zao leo. Patrick Amuriat wa chama cha FDC baada ya kukamatwa jana mkoa wa Bunyoro kwa kuvunja sheria za usalama barabarani na kufikishwa mahakamani, aliachiwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 sawa na dola za Kimarekani 150. Leo anaendelea na kampeni mkoa wa Bunyoro na Buganda. Robert Kyagulanyi anatarajiwa kurudi kisiwa cha Kalangala alikozuiwa na vikosi vya usalama, huku Rais Museveni anatarajiwa wilayani Kumi kwa shughuli za kiserikali, sio kampeni, na siku ya Jumamosi wilaya ya Yumbe mkoa wa Nailo Magharibi.
Naam, ni Isaac Mumena kutoka Kampala, Uganda. Uchaguzi wa Uganda huo tarehe 14 Januari 2021. Na sasa moja kwa moja kwa Shedrack Mwansasu na taarifa za michezo. Karibu Shedi.
Shukran sana Carl Robin. Kwamba michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar inaendelea tena hii leo Ijumaa kwa michezo miwili, ambapo miamba ya soka ya Tanzania bara klabu ya soka ya Simba na Yanga inashuka dimbani na mabingwa mara tatu mfululizo klabu ya soka ya Simba wao wanaanza kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya vijana wa chipukizi ya Zanzibar, huku Yanga Africans wao wakicheza mchezo wao wa pili dhidi ya Namungo. Yanga huu ni mchezo wao wa pili baada ya mchezo wao wa kwanza kutoka suluhu na Jamhuri kutoka kisiwa cha Pemba. Jana Azam FC wao walitoka sare kufunga na goli 1-1 na vijana wa Mlandege. Kwingineko, michuano ya FA Cup inaendelea tena hii leo kule Uingereza, ambapo Aston Villa watakuwa wakicheza dhidi ya Liverpool, huko Wolverhampton wakichuana na Crystal Palace. Lakini kesho Jumamosi, Manchester United wao watakuwa nyumbani wakicheza na Watford na Arsenal watawalika Newcastle United. Everton dhidi ya Rotherham United na Stoke City watakuwa ni wenyeji wa Leicester City. Na kuhusiana na michuano ya kombe, michuano ya Olimpiki, mmoja wa wanakamati wa kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC na mwanachama Dick Pound amesema kwamba kwa sasa hakuna uhakika wa michuano hii kuweza kufanyika. Hii inafuatia baada ya waandaaji wake kusema kwamba watakuwa tayari baadaye kuandaa michezo hii kama ambavyo ilipangwa, licha ya kutangazwa kwa hali ya hatari juu ya uwepo wa virusi vya korona. Michuano hii awali ilipangwa kufanyika kati ya Julai 23 na Agosti 8. Na tuhitimishe basi na taarifa kuhusiana na tenis ambapo Heather Watson amefanikiwa kumfunga Jodie Burrage huko Abu Dhabi, akiwa ni wanatenesi hawa wanawake kwa Uingereza kushindana katika michuano hii baada ya kukutana hapo awali mwezi Septemba mwaka jana. Nahitimisha dondoo za kimichezo kwa Robi, shukran sana.